Sports kila siku za Jumatatu hadi Jumapili. Habari za uhakika hapa ndo mahali pake.
Naam, hakika hapa ndio unapata habari za ukweli na uhakika. Nazungumzia habari za michezo. Karibu sana, mimi naitwa Boniface Malendeja. Kama bado hujasubscribe, bonyeza hapo kwenye maandishi meusi yaliyoandikwa subscribe, kisha weka alama ya kengele. Moja kati ya wachezaji wazuri hapa nchini kwetu Tanzania ambao wamekuja kwa kasi sana na wanacheza kwa kiwango cha hali ya juu, huwezi kuacha kumtaja Maxi Mpia Nzengeli, moja kati ya wachezaji wazuri, lakini pia mchezaji ambaye ana umri mdogo, ana umri wa miaka 23. Kaizer Chiefs wanamtazamia Maxi Mpia Nzengeli msimu huu kabla haujaanza, na unakumbuka kwamba Young Africans wapo pre-season Afrika Kusini, si ndio? Kwa hiyo bado Kaizer Chiefs wanamtazamia Maxi Mpia Nzengeli baada ya kushindwa kunasa dili la Stephane Aziz Ki. Hivyo basi wanahamia kwa Maxi Mpia Nzengeli, moja kati ya mchezaji ambaye ana umri mdogo, ana umri wa miaka 23. Maxi Mpia Nzengeli miongoni mwa wachezaji muhimu zaidi ndani ya Yanga kutokana na uwezo wake wa kucheza nafasi nyingi uwanjani, na anatakiwa na Kaizer Chiefs ambayo hivi karibuni ilimtambulisha Nasreddine Nabi, kocha mpya wa Kaizer Chiefs. Utakumbuka Nasreddine Nabi alikuwa ni kocha wa Young Africans, ndivyo? Sasa taarifa nilizozipata ni kwamba Afrika Kusini ambapo Yanga imepiga kambi yake tangu Julai 18, si ndio, mwaka huu, zinabainisha kwamba kati ya wachezaji wa timu hiyo walionekana kuwa vizuri. Kaizer wanamtaka Maxi Mpia Nzengeli. Kwa hiyo wanamtazamia Maxi Mpia Nzengeli kwamba watamsajili na kipindi Nasreddine Nabi yuko Yanga, kipindi kwa kocha wa Yanga, anamfahamu Maxi vizuri sana, hata akiwa DR Congo akicheza Mainema kabla ya kutua Yanga, lakini hawajawahi kufanya kazi pamoja kwa sababu wakati Nabi anaondoka mwisho wa msimu uliopita, Max ndio akasajiliwa Yanga. Kwa hiyo Nasreddine Nabi alikuwa anamfahamu hata kipindi uko Yanga alikuwa anamfuatilia pia, hata kipindi uko klabu ya Nainema alikuwa na Mainema alikuwa anamfuatilia Maxi Mpia Nzengeli, lakini kipindi Nzengeli anakuja Nabi ndo akaondoka, si ndivyo? Sasa ikumbuke kwamba Max ambaye kiasili ni winga akicheza kushoto na kulia, pia ana uwezo wa kutumika kama kulinda mashambulizi langoni, akicheza kama beki wa kushoto katika mfumo wa 3-5-2 ambapo upanda na kushuka. Kwa hiyo Max kwenye upande wa kupanda na kushuka ana kazi chafu, yani ni ubaya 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 ubwela. Kwa hiyo yeye yuko vizuri. Kwa hiyo pia ni mzuri katika kufunga, kwani katika msimu wake wa kwanza ndani ya Yanga amefunga mabao 11 kwenye ligi kuu bara. Kwa hiyo sio vizuri. Kwa hiyo kwa mujibu wa taarifa ni kwamba kwa kuwa Yanga bado iko Afrika Kusini ikiendelea na maandalizi ya msimu mpya pre-season, mabosi wa timu zote mbili wanatarajia kukutana na kumalizana juu ya ishu hiyo, japo wanazungumza taarifa za chini kwamba bado hawajakaa kuzungumza, lakini wiki hii watakaa kuzungumza kuhusiana na dili la Maxi Mpia Nzengeli. Watakaa Jumapili na wataweza kuzungumza kuhusiana na dili la Maxi Mpia Nzengeli. Kabla ya mchezo huo Jumamosi iliyopita ilicheza na FC Augsburg ya Ujerumani kupoteza kwa bao 2-1. Kwa huku wanatarajia kukaba na kuzungumza. Kwa hiyo Maxi Mpia Nzengeli pale katika mchezo wa Augsburg ndio alionyesha kiwango kizuri, hivyo wakatazama wakasema, mbona kama mmoja ni mchezaji mzuri sana. Kwa hiyo wakavutiwa na kiwango chake. Kumbuka sio mara ya kwanza Kaizer Chiefs wanamfukuzia Maxi Mpia Nzengeli. Hata kipindi kwa katika klabu ya Mainema pia walikuwa wanafuatilia dili lake. Hata kipindi kwa Yanga pia walikuwa wanafuatilia pia dili lake. Na sasa hivi bado wanafuatilia dili lake na wanataka wakae mezani wazungumze kuhusiana na Maxi Mpia Nzengeli, mmoja kati ya wachezaji ambao wana umri mdogo, ana umri wa miaka 23, kutimkia katika klabu ya Kaizer Chiefs. Kwa maoni yangu, huenda Maxi Mpia Nzengeli msimu ujao asicheze katika klabu ya Young Africans kwa sababu mpira ni biashara. Kila kitu kinawezekana katika mpira, kila kitu kinawezekana katika mazungumzo. Hivyo Maxi Mpia Nzengeli tutegemee msimu ujao akacheza au asicheze, kila kitu kinawezekana. Ni hayo tu kuhusiana na michezo. Usiache kusubscribe, weza hapo ni subscribe kwenye maandishi meusi kisha weka alama kengele. Asante sana.
Sports kila siku za Jumatatu hadi Jumapili. Habari za uhakika hapa ndo mahali pake.